Kama askofu nimekuwa hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam ndio nyumbani. Kwa hiyo ni kweli nimeenda kaburi pale Pugu katika kile kikanisa kile kidogo. Maaskofu kwa desturi wanazikwa kwenye kanisa kuu, lakini kuna uwezekano na tunapewa nafasi ya kufanya uchaguzi mahali pengine ambapo panakuwa more meaningful, pia panakuwa na meaning fulani, na pale kulingana na wamisionari wa kwanza kufia pale waliokuja nikasema labda ni vizuri mimi nikajiunga nao nikisha kisha kufa. Ndio sababu ya uchaguzi huo.
Kuna watu wanauliza, binafsi ningependa kujua hilo kaburi umeliandaa kwa namna gani? Tayari limechimbwa ama ni kaeneo tu kwa ajili hiyo?
Limechimbwa.
Kaburi limechimbwa kabisa.
Ndio.
Haikuwa inakupa wasiwasi hii, pengine unajichorea kufa kardinali?
Hawa. Liwepo kaburi lisiwepo, Kufa na anayepanga kwa kweli.
Utakufa tu.
Hiyo ndio mimi kimacho yangu nimetambua kwamba Mungu tu ndiye anayepanga lini mtu atakufa, lini mtu ataendelea kuishi.
Umesikia hayo maneno amezungumza Kardinali Pengo. Wakati anazungumza hayo maneno ilikuwa kama miaka 8 iliyopita au 7. Alishajiandalia kaburi lake muda mrefu tu. Yaani alipoona magonjwa yanamsumbua sumbua, operation karibia 2 India, kafanyiwa pia Ulaya. Kwa namna moja ama nyingine alikuwa amekata kama tamaa, amekata tamaa akidhani kwamba pengine asingechukua muda mrefu angekufa. So akajiandalia kaburi lake mwenyewe. Afadhali kidogo yeye amefanya hayo wakati pia umri umeshaenda, kwa sababu amezaliwa mwaka 1974. Alikuwa amezaliwa mwaka mmoja na baba yangu ambaye mzee wangu amefariki mwaka jana mwezi wa 9 akiwa na miaka 81. Kwa hiyo mzee Pengo alimzidi mzee kama miezi hivi au mwaka mzima. Ya miezi kadhaa, kwa sababu mzee Pengo amezaliwa mwezi Agosti, ni mwezi Agosti hivi. Yes, kwa maana yake alikuwa hajafika bado miaka 82. Kwa alimzidi mzee wangu miezi kadhaa. Ninachotaka kusema ni kwamba wewe kijana usije ukaiga ambayo yanafanywa na hao wazee. Kwa mfano, unatamka tamka bali ya kufa, nikifa fanyeni hivi, nikifa nikifa, unaikaribisha mauti kwa haraka. Unaikaribisha mauti na unaipa uharari wa kukuvuna. Yaani maeneo ambayo shetani huwa yupo karibu nayo sana ni pale ambapo unakiri udhaifu wa kufa. Utakufa tu, kwa sababu shetani haangalii una huduma gani, wewe ni una nguvu kiasi gani. Ukishafungua tu mlango wa kufa, anakusaidia haraka ili ukusanywe. Na ndio maana hata watumishi wenye nguvu kama wakina Elia alipomwambia Mungu, mimi nife tu niondoke, okay, kwa rehema za Mungu akamfanya atoke tu duniani, lakini hakuonja mauti, lakini hakumaliza kusudi la Mungu duniani. Watumishi wengi ambao walikuwa wanasema bali ya nitaondoka nife nife, walikufa. Kwa wewe kijana, hayo mambo waachie wazee wa umri kama wakina Kardinali Pengo. Okay, lakini haikuwa, lakini tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa huyu mzee Pengo. Ninavyo vitu vichache vya kujifunza, ukiacha tu Katoliki wake, lakini mzee alikuwa ni mwenye hekima ya hali ya juu mno, mpole, na hii ni sifa ya kiongozi wa dini au kiongozi wa kiroho. Alikuwa ni mpole. Tunazungumza mtu kama mtu sasa, Maisha yake binafsi alikuwa ni mnyenyekevu, mpole, mwenye hekima, asemi tu neno bila kujipanga, bila kujua kwanza nini anapaswa kufanya, nini anapaswa kusema. Alikuwa ni mtu anakaa anafikiria, hajibu swali ovyo ovyo, anaangalia madhara yake kabla hajajibu. Huyo ndio Kardinali Pengo bwana. Ninakumbuka tu mwaka mmoja hivi kama 2014 au 2013 nilikuwa mkoani Mbeya, wilaya ya Kyela, mpakani Rungwe na Kyela. Kulikuwa na mzozo fulani ulitokea baina ya Askofu Josephat Gwajima pamoja na Mzee Pengo. Hakuna asiyejua, kuna clip zipo mtandaoni zikionesha Gwajima akikwazika juu ya jambo fulani na Kardinali Pengo kwa sababu tu akusimama kwenye nafasi yake kwenye zamu ambayo Gwajima alitamani asimame kama askofu mwenye sauti anayesikilizwa. Kwa hiyo Gwajima alimjia juu kwa clip mbalimbali, lakini huyu mzee sikuwahi kumsikia akisema chochote wala kujibu matamko yale ya Josephat Gwajima ya askofu mwenzie. Sikuwahi kumsikia popote. Hii sifa, hii kitu ni kitu cha kujifunza sana. Bila usijibizane na mtu kwa mtandao. Sisemi kwamba Gwajima alikosea, lakini nataka kusema usijibizane na mtu kwa njia ya mtandao. Mungu akupe hekima ya kutulia. Acha watu ndio waseme, lakini wewe mwenyewe sio lazima useme. Mungu awabariki sana mlionisikia. Mimi nina misimamo yangu, sisemage habari ya rest in peace wala kusema pumzike kwa amani, kwa sababu hata nisiposema Mungu ameshachagua mahali pa kwenda Kardinali Pengo. Kwa hiyo niwape tu pole kanisa Katoliki, wafiwa ndugu wa mzee Pengo. Mungu atie nguvu sana, lakini msilie kama waliavyo watu wasiokuwa na imani, lakini mkiamini kwamba tutaonana naye katika siku ya ufufuo wa wafu wote. Shalom, shalom.